Wakenya ushuru wa nyumba kama ilivyoainishwa katika sheria ya fedha mwaka 2023 baada ya mahakama ya majaji watatu inayoongozwa na Jaji David Majanja kuipa serikali siku 45 zaidi ili kuendelea kutekeleza sheria hiyo, wakisubiri kukata rufaa katika mahakama ya rufaa kabla ya tarehe 10 mwezi Januari mwaka 2024. David Majanja, Christine Meoli na Lawrence Mugambi awali walikuwa wametangaza ushuru wa nyumba ambao ulianzishwa na Rais William Ruto kuwa kinyume na katiba. Mike Kaguongo anatuarifu mengi zaidi kuhusiana na hili.
Mahakama Kuu mapema hii leo iliamua kwamba ushuru wa asilimia 1.5 uliowekwa kama sehemu ya sheria ya fedha iliyoidhinishwa mnamo Juni kufadhili nyumba za bei nafuu ulikuwa kinyume cha sheria.
Only conclude that the respondents took the easy path of least resistance, as taxing employees informal employment is easier. It is also the respondents' constitutional responsibility to create a broad, efficient, fair tax system that complies with Article 201 B1 of the Constitution.
Revenue raising measures are provided for in the Finance Act, which is a money bill recognized by Article 114 of the Constitution. In view of the merger of policy and legislation, as reflected in many judicial discretions, courts have been slow to interfere with tax legislation.
Uamuzi huo ukisitishwa hadi Januari 10 ili kuipa serikali muda wa kukata rufaa.
An order of stay be and is hereby issued, staying the effect of this judgment issued today, 28 November 2023, pending the filing of a formal application for conservatory stay and conservatory orders in the Court of Appeal. And these orders of stay shall remain in force until 10th of January 2024. Those are our orders.
Amri za kusitisha uamuzi huo zinatokana na ombi la siku 45 za kufuata uamuzi wa mahakama uliotolewa na washtakiwa katika kesi hiyo wakiwakilishwa na wakili George Murugara. Mahakama iliamua kwamba mamlaka ya ushuru nchini KRA haikuidhinishwa na sheria kukusanya ushuru huo kwa kuwa ushuru huo ulikuwa kinyume na katiba. Isitoshe, mahakama iliamua kwamba ushuru huo ulikuwa na ubaguzi kwa sababu ulitumika tu kwa Wakenya ambao walikuwa wameajiriwa na serikali ilishindwa kutoa maelezo ya kuwatenga na makundi mengine kimapato. Jopo la majaji David Majanja, Lawrence Mugambi na Christine Meoli waliamua kuwa vifungu vya 84, 72 na 78 vya sheria ya fedha vilikuwa hafifu. Kutokana na hali hiyo, Wakenya wataendelea kuchangia asilimia 1.5 ya mapato yao kwenye hazina hiyo, mchango sawa na waajiri wao, licha ya mchakato huo kuwa kinyume na katiba. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
So lunch mnauzia hawa jamaa? Mnawauzia.